Alhamdulillah alladhi yab'athu fil qulubi himmata al-iqbali alayhi, wa sallallahu ala man dalla ala Allah ala wasfi al-kamal sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Katika majlisi yetu, ikiwa hiki ni kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tulikuwa tukizungumza mafuhumu, ufahamu wa muridi. Tukaona Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili tulizozisoma kuwa sisi wanadamu kila kilichoko katika huu ulimwengu, na ulimwengu ni kama wanavyozungumza wanawazuoni, ni chochote kilichoko duniani hapa na ulimwengu mzima, kile anachokitumia mwanadamu ndiyo ulimwengu. Yote haya yanafungamana bima nurid, na yale ambayo tunayoyataka, matakwa yetu. Kuna yule ambaye kwamba ni murid, amtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuna yule ambaye kwamba ni murid, aitaka dunia. Na tumeeleza kuwa mwanadamu anapokuwa amefungamanisha moyo wake na dunia na kuishughulisha mwili wake katika yale yaliyofungamana na moyo wake, anakuwa ni mtumwa wa matamanio yake. Na mwanadamu malengo yake ni makubwa zaidi ya haya. Kwa hivyo yeye anatakikana awe na malengo makuu, ambao malengo yenyewe ni kumtaka Allahu Jalla Jalaluhu. Na ndilo jina ambalo limetokea hapa katika kipindi chetu, ni muridu al-akhirah, yule ambaye amtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu katika siku ya leo katika majlis kama haya tunazungumzia al-ba'ith. Al-ba'ith ni msukumo. Ni kitu gani ambacho chamfanya mwanadamu aliyelala usingizi mnono, mwanadamu aliyechoka, ameketi ajipumzisha, ajivinjari, anajibarizi, ni kitu gani kinachomfanya huyu ayawache haya yote ambao ni miongoni mwa starehe, aisterehesha nafsi yake, anaposikia mwenye kunadi muadhin katika sala ya alfajiri au sala zinginezo, hasa sala ya alfajiri, anaposema yule mwenye kunadi na mwenye kuita, as-salatu khairu minan naum, sala ni bora kuliko kulala. Akainuka huyu mtu, kawacha kulala kwake, akawacha kupumzika kwake, akawacha kujivinjari kwake, akanyenyuka, akajitia maji ya baridi, na huku akielekea kwa furaha, akimtukuza na akimkabir Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu gani kilichomwinusha? Ni msukumo upi uliomsukuma kuyafanya haya? Kama ni mwana wa biashara, ukamuona mwana wa biashara aliyeona nafasi ya kupata faida kubwa katika kampuni yake, katika vifaa na vyombo vyake, mara utamuona huyu mwanabiashara katika kampuni kama hii ashtuke na ashangae kwa muda, aseme huu muamala si muamala wa halali, hapa kuna riba, hapa kuna rushwa, hapa kuna faida ambayo kwamba hairidhii Mola Subhanahu wa Ta'ala, pesa nyingi na mali nyingi na dhahabu nyingi. Akasema la, mimi sitaki, namwogopa Allahu Jalla Jalalu. Ni msukumo gani uliomsukuma huyu bwana akaweza kufika katika hali hii na kuachana kwa kisa na maneno kuwa yeye hataki kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni kitu gani kinachomfanya mwanadamu mtuifu akadumu katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwingine ambaye kwamba si mtiifu akabaki ni muqassir, ni mwenye mapungufu na kufeli katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi utakuja kuona ndugu yangu, yule mtu tulomfahamu katika jamii zetu, tuloishi naye katika jamii zetu, haswali wala hafungi wala hafanyi kheri wala hazungumzi ukweli. Tumemuona siku nyingi na tunaishi naye, lakini ghafla bimvu pap, tumemuona huyu mtu yuko katika mstari wa mbele katika taa, hawachi kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukipekua na kukisoma, hawachi kuingia mfukoni mwake hata kama ana kichache na kutoa sadaka. Huyu mtu ambaye tulimuona siku zote si mtu wa kheri, lakini ghafla tu tumemuona ghafla bimvu, kwa chembelecho Waswahili anaposema, ndio katika mstari wa mbele kusimama qiyamu layl, kuinuka katika sala za alfajiri, kutafuta riziki ya halali, kuzungumza ukweli, kuyafanya mambo yanayoridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni msukumo mgani ulioweza kumsukuma kuyafanya haya? Hii ndiyo mada yetu tunaosema albaith, msukumo ambao unaotoka katikati ya moyo wa mwanadamu na kuweza kumsukuma kuyafanya haya ambao kwamba ndiyo yale ambao kwamba yanamfanya kufanya mambo ya kheri. Albaith ama msukumo, tukiweza kutumia mfano wa karibu, mfano wake ni kama kadi ya uwalishi. Leo unaonaje familia fulani wakakuita wakamwambia, e bwana na ewe bibi na familia kadha na wewe mheshimiwa kadha, hii ni barua yetu ama hii ni kadi yetu ya uwalishi, tunakuomba kwa unyenyekevu na furaha na mapenzi tusharifishe na sisi katika ndoa ya mtoto wetu, ima ni binti yetu au ni kijana wetu. Kesho, kesho kutwa au siku ya kuwa tutakuwa tunafurahika pamoja furaha ya ndoa ya mtoto wetu. Pengine ulikuwa una homa, pengine ulikuwa una shughuli, lakini ukaweka katika kalenda yako siku fulani. Sikuwa una njaa ya biriani, nyumbani kwenu wala biriani, sikuwa una la, hayo yote hauna, lakini umeweza kutenga siku na kuacha shughuli zote na kuambia hii siku ni siku ya uwalishi. Ukapata himma, ukapata motisha, ukapata msukumo kutia gari lako petroli, hakuna anayekulipa, kutafuta nguo yako mpya, hakuna anayekununulia, na mafuta mazuri hakuna anayekupa, pengine na kwenda kunyoa nywele zako na kumtengeza mke wako akapambika na watoto wako, mkatoka kwa shangwe na furaha kwenda kuitikia mwito wa barua au kadi ya harusi. Sasa mfano wa albaith ni mfano kama kadi ya uwalishi unaokusukuma wewe kutoka na kuyawacha yale mengineo ili uweze kusikiliza na kuitikia mwito wa hawa waliokualika. Walillahi almathalul a'la. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepigiwa mifano ya juu, mifano ambayo kwamba haina mapungufu ya aina yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya ambao tunayazungumza ambao ni mwamko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia mara nyingine kwa mwanadamu sababu ya kuweza kuwa na mwamko wa kuweza kuyafanya mambo ya kheri. Wanazungumza wanazuoni wa asir ila Allah, arrabbaniyun, arrabbaniyun almurabbun, wanazuoni ambao ni wacha Mungu ambao kwamba wanawalea watu katika kuelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema innal ba'itha, hakika ya mwamko hupatikana kwa mwanadamu katika moyo wa mwanadamu, liiqbali ala Allah, ili kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kati ya moja ya mambo matatu. Jambo la kwanza ni targhib. Targhib ni kumpendekeza mtu, kumwonyesha jambo la kuvutia, kumvutia mtu. Targhib.
Bana, ukija katika shughuli yangu mimi nina zawadi nataka kupa. Hii inaitwa targhib. Kwa hivyo wewe wakwenda katika shughuli, lakini najua baada ya shughuli nina zawadi, nimependekezewa jambo. Kwa hivyo moja katika mvuto au msukumo unamsukuma mwanadamu liiqbali ala Allah, ili kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ni targhib. Tutakuja kuzifafanua hizi. Jambo la pili, wanazuoni wa asairi ila Allah wanasema jambo la pili ni at-tarhib. Kuna targhib na kuna tarhib. Tarhib ni hofu, kumpea mtu hofu. Ikiwa hautokuja katika shughuli yangu, basi na wewe mimi sitokuja katika shughuli yako. Manake wewe unataka kuitikiwa, kwa hivyo na mimi naenda, huyu bana ashanikofisha, ikiwa sikwenda katika shughuli yake, basi na mimi nitaweza kupatwa na yale ambayo kwamba atakayoyapata yeye. Jambo la pili linaitwa tarhib. Na jambo la tatu wanazuoni wanasema ni atashwiq, alhub, mahaba, mapenzi. Haya mambo matatu utakuja kuona yote yanafungamana na mwanadamu anavyoishi. Sisi wanadamu tunahitajia tarhib, tunahitajia targhib na tunahitajia alhub, atashwiq. Tunahitajia hivi vyote. Na kwa yule ambaye anapeleleza mazungumzo ya Allahu Jalla Jalaluhu, atakuja kuona haya mambo ni mambo ambayo yapo. Kitu gani kinachofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kumi la kwanza, siku ya kwanza kumemiminika, hakuna nafasi mpaka barabarani kule nje, msikiti umejaa. Ni kitu gani kinachowavutia hawa kuingia msikitini kwa namba hii kubwa? Kisha baada ya siku mbili tatu tunakwenda tukipungua, siku mbili tatu tunakwenda tukififia, tukidhuufika. Kisha tunapoingiliwa na kumi la mwisho ambalo ni kumi la tatu, wale makhutaba, makhatibu, maimamu, wazungumzaji wenye kutoa mihadhara wanapoanza kusema jamanini, tafuteni Lailatul Qadri katika usiku au katika masiku haya kumi la mwisho, mara watu wakamiminika, tahajjud, msikiti umejaa ndani na nje, watu wamerudi na hima ile ya pili. Ni kitu gani hichi ambacho kinachopatikana kwa huyu mwanadamu? Utakuja kuona hizi zote ni mifano za tarhib na targhib na tashwiq. Mfano, utampata mtu katika mifano ambayo kwamba si mazuri, unapomwambia ewe fulani, kwa nini hauswali? Anasema insha Allah yahdiani, atakwambia insha Allah Mungu ataniongoza, Mwenyezi Mungu insha Allah ataniongoza. Mbona utoi zaka wewe? Insha Allah Mungu ataniongoza. Mbona ufanyi kheri? Insha Allah Mungu ataniongoza. Lakini utakuja kumwona huyu bwana yuarauka asubuhi, kama ni mwalimu anatengeneza lesson plan zake, ana khita, ana plan za siku yake. Kama ni mwanabiashara ana plan za biashara zake. Amerauka asubuhi mapema, watu wanakuja kazini saa 2, yeye tayari ameingia saa 12, yuko mapema. Ukimuuliza anakwambia Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye tawakkul. Tamam, maneno yako ni mazuri, lakini kwa nini huku ulipoombwa wewe ufanye taa ulisema Mwenyezi Mungu aniongoze, lakini huku katika riziki umesema Mwenyezi Mungu ametuambia tuwe ni wenye kutawakal? Tayib, kwani huyu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Ar-Razzaq, ambaye kwamba anakuruzuku riziki, si Mwenyezi Mungu yule yule ambaye kwamba ni Al-Hadi, ndiye anayeongoza? Kwa nini katika hidaya unachukua vijisababu? Kwa nini katika kutafuta riziki hauchukui vijisababu? Kitu gani hichi? Ni kwa sababu ni baith, mwamko bado. Na mwamko, ikhwati fillah, yawezekana hata mtu akachelewa kupata mwamko. Unaweza kumpata mtu pengine miaka mikaka, pengine mtu ana miaka 80, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik, miaka 60 bado Hajaamua kufukua karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado yuwafanya mambo ambayo kwamba si sawa sawa, bado sababu haijapatikana. Na taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa sababu na mara nyingine anaweza asikupe sababu. Mwenyezi Mungu anaweza kulifanya hilo. Lakini kama tulivyozungumza hapo awali, albaith, kinachomfanya mwanadamu akawa na msukumo, mwamko wa kufanya kheri ni kama wanazuoni arrabbaniyun almurabbun wamesema ni alkhawf au tarhib. Tarhib ni mwanadamu kuwa na hofu katika jambo. Hebu tufafanue baadhi ya haya mambo. Mfano, anapokuwa mtu ana ugonjwa wa sukari, akaambiwa na daktari, ikiwa utakula halwa, utakula peremende, utakula tamutamu, inahatarisha hata kupoteza macho yako. Je, huyu mtu baada ya kuelezwa haya atakula halua na peremende? Hatokula. Ako tayari anywe chai kavu, yani chai isiokuwa na sukari. Ako tayari ale mikate ambayo kwamba haina sukari. Leo yako katika masupermarket, vyakula vyake vya kimaajabu maajabu, kwa sababu kuna hofu, lao mimi nitakula tamu nitakosa macho. Wameona mwanadamu anachunga afya yake kwa sababu anahofia kupoteza macho na kupoteza afya yake. Maneno haya haya utakuja kuwaona pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mifano nyingi katika Al-Qur'an Al-Karim na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zazungumza maneno haya, kwa sababu mwanadamu anahitajia hofu. Usipofanya kheri utatiwa motoni. Kwa mwanadamu anafanya kheri kwa sababu anaogopa, lao usitoweza kufanya kheri itaingizwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo hofu uliokuwa nayo wewe mwanadamu ni mwamko na ni msukumo wako wa kuweza kufanya kheri. Kuna jambo lingine ambalo kwamba ni targhib. Targhib ni kumpa mtu tamaa, kumvutia mtu katika jambo. Mfano, meingia nyumbani, watoto wetu ni karibu na mitihani, yuko form 4 pengine au class 8 au university, karibu atamaliza, lakini kijana wako mvivu hataki kufanya revision, hataki kurudia masomo yake, hataki kufanya mudhakara, kujikumbusha katika yale aliyoyasoma. Unapoona katika hali ile, wewe kama mzazi wa na hofu, mimi natoa pesa, lakini ukitumia pengine maneno fulani na fulani, umfu, watoto wetu hawataki kupewa maneno makali, sio? Inabidi utumie lugha mzuri wa ukaribu. Mtoto wangu, ukifanya bidii ukanipa mfano A katika grade zako, nitakununulia baskili. Mwanangu, ukifanya vizuri katika university ukapata grade nzuri, nitakununulia gari. Mwanangu, ukifanya mazuri katika masomo, nitakupeleka out, uende zako pengine Makka, Madina, na ndio mfano mzuri, nikupe umra uende ukatembee kwa sababu umefanya vizuri. Hii inaitwa at-targhib, at-tama, kumtamanisha, kumpea kitu kizuri cha kuvutia. Kwa hivyo mwanadamu anahitajia haya yote, na utamuona yule mtoto baada ya haya mambo mazuri aliyoyapata kwa msimamizi wake, ni mwalimu wake, ni mzazi wake, anakuwa na hima mpya ya kuweza kufanya grade mzuri. Leo kuna maswali wa baadhi ya wazazi wanasema, yawa vipi mtoto wangu class 8 alifanya vizuri, akiingia form 1 na form 2 hafanyi vizuri? Ni kwa sababu alipofika class 7 ulianza kumpa tamaa, mwanangu ukifanya vizuri nitakupa kadhaa. Lakini alipoingia form 1 na form 2 kuisha, anangojea tena class, anangojea form 3 na form 4. Na penginepo kama pengine hali si mzuri, ikawa huyu mtoto alipasi tu katika primary akafeli katika secondary. Hizi zote zinahusiana na kadhia kama hii. Mazungumzo mengine mazuri ambayo kwamba ni mwamko na ni msukumo kwa mwanadamu ni alhub, atashwiq, kitu ambacho kwamba kinakuvutia kimapenzi. Tukizungumza mapenzi tunazungumza alhubbul khalis, si mapenzi yale mengine.
ambayo kwamba yako katika vichwa vya wengi, lakini mapenzi haya mimi nayafanya haya kwa sababu napenda. I love my work, ala sabil mithal. I love reading, napenda kusoma, napenda kadha wa kadha. Na unapotafakari maneno yake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani Al-Karim, anapozungumzia mahaba, anaposema waridhwanu minallahi akbar, radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio makubwa zaidi, radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio kubwa zaidi kuliko kila kitu. Unaposoma maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anapotuzungumza, anapotuhutubu, anaposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enye waja wangu. Yani Mwenyezi Mungu ananasibisha idhafatu tashrif kwa wakosefu, kwa wenye madhambi, kwa wenye kumaasi. Hakuwatukana na kuwafukuza, aliwaambia ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mumefanya israf, mumepita mipaka katika kufanya maasi, mumeikosea nafsi zenu kwa kumkosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Angalia khitab ya Mwenyezi Mungu katika mapenzi na mawadda. Msikate tamaa na rahma za Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Anayezungumzwa hapa ni nani? Anayezungumzwa hapa ni mja mwenye madhambi, ni mja mwenye ukosefu, ni mja amekosea nafsi yake na amemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Unahisi vipi wewe kama mwanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaposoma hadithi mbalimbali, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithul Qudsi anazungumza akisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waja wake usiku wa manane akisema, ni nani mwenye madhambi? Ni nani alokuwa na haja? Ni nani mwenye kutaka kusamehewa? Ni nani? Ni nani? Mahaba, mapenzi ikawa ni msukumo, ukajihisi mimi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ukosefu wangu, pamoja na mabaya yangu, ikawa haya yote ni katika mapenzi ya Mola ananivutia bado. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pilka pilka zake za huku na kule na wanajeshi na majemedari wa masahaba, na kutoka kwa sababu ya kuhimaya, kwa sababu ya kuhifadhi generation after generation, vizazi baada ya vizazi, watu wengi, anaonekana mama yuasumbuka kitafuta. Anaulizwa, unatafuta nini? Anasema nimemtafuta mtoto wangu. Na huku mtoto mdogo naye anaonekana yuatafuta. Anasema, anaulizwa unatafuta nini? Anasema namtafuta mamangu, tumepoteana. Siku ya kwanza, siku ya pili wako katika hali hii, siku ya nne wako katika hali hii. Mara aonekana mama amemwona mtoto wake, na mtoto vile vile amemwona mamake. Mama anamchukua, anamnyoshea mikono yake, anampiga mapambaja yule mtoto, anamshumu na huku analia, na mtoto vile vile analia. Masahaba walipoona hali ile, na wao vile vile wakawa wanalia. Mtume Muhammad akawaangalia, akawauliza, mnaona ajabu mapenzi ya mama kwa mwanawe? Wakasema wallahi ni mapenzi mazuri. Akasema wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake ni makubwa zaidi kuliko huyu mama. Walillahi almathalul a'la. Wewe unapokuwa ni mkosefu, Mwenyezi Mungu anakunyoshea mikono yake miwili, anataka kupokea. Nani mwenye madhambi, nani mwenye kadha, nani mwenye kadha, ili urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa pigo mifano, na mfano huu ni wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, moja katika makhalifa wa Umawiya waliokuwa waadilifu sana. Wanamuuliza baadhi, ni kitu gani kilichokufanya ukafaulu sana? Manake Sayyidina Umar Ibn Abdul Aziz ni moja katika makhalifa baada ya makhalifa wale wanne waliofaulu sana katika kazi zao. Wanamuuliza ni kitu gani kilichokufanya ukafaulu katika kiasi hichi? Asema mimi nilikuwa na desturi ya kujaribu jambo na kutamani jambo. Kwa hivyo nilijaribu kitu fulani nikatamani kikubwa zaidi, nikapata. Nikapata kile jambo nikatamani kikubwa zaidi, nikapata. Mpaka leo alhamdulillah, katika kujaribu kwangu nilitamani niwe khalifa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Lakini sasa nimetamani kubwa zaidi kuliko khalifa, khilafa, nao ni radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila ninapopata kitu natamani kikubwa zaidi zaidi ya hapo. Na mimi nimeona hivi sasa kama nilipokuwa ni governor, ama nilipokuwa ni waziri, ama nilipokuwa kadha wa kadha, sasa Mwenyezi Mungu amenipa ni kama malik, ni kama mfalme. Ulimwengu wote wa Kiislamu uko mikononi mwangu. Nina control. Kwa hivyo sioni tena haja ya kubaki hapa, natamani niwe juu zaidi, ambao ni radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni katika mahaba. Katika kadhia hii nitazungumza kwa haraka haraka miongoni mwa mambo wanayoyazungumza wanazuoni wa As-Sayr ila Allah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni mwamko na msukumo mkubwa zaidi ni hiyo at-targhib, hofu. Vile vile at-tarhib, kumvutia mtu kama tamaa, kumtamanisha mtu, kumtamanishia mtu jambo. At-tarhib, kumhofisha mtu. At-tashwiq, mahaba, na mujalasatu salihin, kuketi karibu na wema, kuketi na wale waliofaulu. Wewe unaoje unapoketi katika mfano, waangalie kipindi cha marathon, ukamwona fulani amepata medali, ukasema oh, natamani na mimi niwe kama yule bwana. Kwa hivyo unaposoma visa vya watu wazuri, unapoketi na watu wazuri, na hii ni tasalsul ambayo kwamba haipatikani isipokuwa katika ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno mengine anayozungumza alayhi salatu wassalam Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hii tasalsul, mapokezi, sio mapokezi tu, hata mapokezi ya kuona, hata mapokezi ya kusikia. Anasema Bwana Mtume Muhammad, itafika katika zama za watu katika ummati wangu watakwenda kuikonka, watakwenda kuifungua mji. Wakifika katika mlango wa ule mji wataulizwa, je, katika nyinyi kuna Mtume Muhammad? Watasema hakuna Mtume Muhammad. Wataulizwa, katika nyinyi kuna mtu alomuona Mtume Muhammad? Aambie naam, kuna masahaba. Wafunguliwe kwa sababu wamemuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Itapita zama, masahaba watakuweko hawako, watakwenda kufungua baadhi ya miji, baadhi ya Waislamu. Wataulizwa, hafikum Rasulullah, kuna mtume ndani yenu? Watasema hapana. Je, kuna ndani yenu alomuona Mtume Muhammad? Watasema hapana. Kuna ndani yenu aliyemuona Bwana Mtume Muhammad, bimaana tabi'in? Watasema naam. Watafunguliwa kwa hishma ya tasalsul ya nadhara, kuona. Huyu amepokezwa kwa kuona. Kwa hivyo hii ni bahati kubwa, mujalasatu salihin, ukae na watu wema, usome visa vya watu wema. Na ndio hapa tunakuja katika khatimatul jalsa, katika mwisho wa kipindi chetu siku ya leo, na inshallah taala katika darasa linalokuja tutaweza kuzungumzia mlango mkubwa ambao ni mlango utakaoweza kutudumisha katika mazungumzo haya, na ni mlango wa at-tauba, kutubu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafahamu ni nini maana ya murid, ewe muridi, na ukishafahamu msukumo ambao kwamba utakaokusukuma wewe kuweza kufikia mambo ya kheri, tunahitajia mlango wa tauba, kwa sababu sisi ni wakosefu. Tunataka tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na haya yote yatazidi kuendelea na kuendelea biidhnillahi taala. Katika kipindi kinachofuatia biidhnillahi taala tutafuatiliza mazungumzo ambayo kwamba yatakuwa ni mazungumzo yanayofahamika kwa maana ya at-tauba. Tumalize kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana ala ta'atik, ewe Mola mwenye kuzibadilisha hizi nyoyo, tunakuomba uthibitishe nyoyo zetu katika taa yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.